Yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu ya hakuna lisilowezekana. Naomba kama kuna ushuhuda nikukaribishe mtu wa Mungu uweze kutuambia kwa nini unamshukuru Mungu. Karibu. Karibu mtu mwenye ushuhuda. Karibu mtu mwenye ushuhuda. Hamna. Basi mtu mwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule aliyeona kuna mabadiliko katika maisha yake, mabadiliko fulani, yaani tangu tumeanza haya maombi ya hakuna lisilowezekana. Leo ni juma ngapi? Leo ni Ijumaa. Na kuomba tumeanza Jumanne. Siku ya Jumatatu tulikuwa tunafundishana njia za maombi ya kumiliki, si ndio? Watumishi wa Mungu, mnakumbuka nilisema vitu gani? Nilisema mambo mangapi? La kwanza, jamani, tuweni wanafunzi. Unaombaje sasa kama ukumbuki? Wangapi mkitoka hapa huwa mnaenda kuomba nyumbani? Tunaanzia na waliopo hapa. Wa kwenye nanili walioko mbali, hata na wenyewe pia nawauliza. Ukifuatilia kwa mfano tukiwa live hapa unakuwa pamoja na sisi. Mara baada ya hapo unapataga muda wa kuomba. Watumishi wa Mungu huwa tunapata muda wa kuomba. Hebu fanya hivi kama unapataga muda wa kuomba. Zeneke, kumbe huombaji. Mbona hujanyosha mkono? Au ndo sioni? Au ndo sioni baba, box limeshanichanganya tayari. Box hili linachanganya, sikutanie mtu. Wangapi mnalijua box? Unalijua? Hebu unaweza ukanielezea box liko wapi? Box ni hili jamani. Box ni hili. Umenielewa? Box ni hili. Hili box ukicheza nalo utaenda jehanamu. Unanisikia hapo? Hili box ukiliendekeza utaenda wapi? Hili box ndo linalozini, hili box ndo linalosengenya, hili box ndo linalosema uongo, hili box ndo linalofanya uchawi, uchawi japo huko ndani, lakini hili box ndo linafanya kazi, hili box ndo linalokasirika, hili box ndo kila kitu. Sio, unanielewa? Hili box ndo halitaki kufunga. Nakwambia hivi, ukitaka kujua hili box lina nguvu kwenye maisha yako. Wangapi tumefunga hapa? Zile kavu. Kavu. Jamani, ogopa hili boxi. Hili boxi linakuwaga na maumivu makali ukilinyima linachotaka. Ni kama mtu anayejinyima kufanya uzinzi. Watu ambao wanajinyima kufanya uzinzi waulize wanavyopambana. Hana mke, alafu hili boxi linataka. Sio, unanielewa? Kawaulize wanavyopambana. Wadada kwa wadada kwa wakaka, kawaulize wanavyopambana. Hili boxi usiliendekeze. Sikiliza, hili ni boxi langu mimi Esther, lakini ipo siku nitalivua. Mungu akitaka hili boxi likose thamani, atakiondoa Esther wa ndani atachukuliwa, alafu ataondoka. Hili box ndo mtaanza kuwazia tulitupe vipi, tulichome moto au tulizike au tufanye nini? Ni hili boxi. Hili ni boxi, lisikuchanganye. Sikuchanganye kabisa. Boxi. Na ndio maana nilisema siku ya kwanza lazima tukomeshe haya maboxi. Ulikuwa umenenepa mpaka kitambi mdada, mpaka kitambi kinaisha. Ulikuwa na mashavu mpaka inakuwa hivi. Kuna mtumishi wa Mungu hapa mmoja.
Siku ya mwisho nitakuita mbele watu wakuone ulivyokuwa na shavu linanona, ukimwaga maji yanamwagia sasa hivi chwe. Ni kwa sababu unafundisha boksi kuwa na adabu. Lazima ili boksi ifike mahali liwe na adabu, sio tu kwa sababu tu mimi chombo cha ndani kinataka kufunga alafu boksi eti linagoma, alafu na wewe unakubali kabisa. Usikubali, usilipe nafasi hili boksi. Kumbuka hili boksi utalivua siku moja na halitakuwa na thamani. Unaliendekeza? Ipo siku utalivua, utaliacha hapa duniani na wataamua wanachotaka. Na ndio maana hili boksi halinaga thamani kabisa. Ukitaka kujua hili ni boksi, siku amekufa hata ndugu yako wa karibu vipi, hutamani kumsogelea, si thamani imeondoka. Alafu eti boksi linakuamrisha, linaanza kusema macho, pilau hiyo, macho yameona pilau na wewe unapenda pilau. Nakwambia hivi, hili boksi likishaona, usipoamua kulinyanyasa, litakulazimisha utakula, litakulazimisha utasikia vidonda vya tumbo vinaanza kuwaka. Ni boksi, si unanielewa? Kwani anayeumwa ni roho? Ni boksi hili linaogopa kufa, na ukifanya mchezo linakufa kweli. Kwa hiyo inategemea huku ndani uko vipi, yaani hapa ndani una maamuzi gani, umeshindana vipi, hili boksi na kile cha ndani kimeshindana vipi. Inategemea mwenye nguvu ni nani. Na ndio maana mara nyingi sana utasikia vidonda vya tumbo vinaanza kuuma kwa sababu umefunga, si ndio? Kwa sababu umefunga. Hivi nikuulize swali, ukiwa tu uko bize kwenye kazi ya muhimu sana, si ndio? Kwa mfano, nitolee mfano mtumishi wa Mungu hapa, mkiwa kwenye operation eti, si ndio mtumishi wa Mungu? Operation ambayo mmeanza saa 11 alfajiri, halafu mkawa hamjatoka kwenye operation mpaka saa 7, si ndio? Utasikia kuna uma kwa sababu umechelewa kula. Kwa sababu hili akili ilikuwa kwenye kazi maalum. Kwa hiyo kinacho sense mwili unayotumia ni ile akili na sense, kile unacho kikiwaza tu huku box linaamuru kitokee kitu gani. Na ndio maana mtu mwenye dalili ya vidonda vya tumbo akiwa yuko kwenye kitu kimembana, hawazii chochote, anawazia iko kitu, jamani, ataweza kuanza asubuhi mpaka jioni na asile na hasikii maumivu. Ila akisharudi kwenye ile hali yake anakumbuka nakuaga na dalili ya ile akili na sensi, unakuaga na dalili ya vidonda vya tumbo, utasikia na maumivu tayari yameanza. Sijui umenielewa hapo? Umenielewa? Kwa hiyo maana yake nini? Lazima jamani, nawaambieni ukweli, haya maboksi lazima tuyape adhabu kabisa. Nakwambia, ulikuwa mnene mpaka unaisha, mbele wakikutazama mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, yaani hawaoni tofauti. Kidogo ulikuwa na kaumbile fulani, ukigeuka hivi wana hivi ndo yeye, mbona hamna kitu? Kumbe wewe umeamua roho ipate nafasi kubwa kuliko hili boksi. Cha ndani ni lazima kionekane, thamani yake lazima ionekane kwenye boksi. Ukweli ni hivyo, lakini cha ndani kikikosa thamani, hili boksi litakuwa na thamani kubwa kuliko kile cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata hivyo hili boksi tumeliadhibu vya kutosha. Kama ndo kuliadhibu, limepata kidogo, limepata adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba haya maombi ya hakuna lisilowezekana, kwamba wengi sana tumekwisha kupokea majibu. Nataka nione mtu mmoja anayeamini kwamba amekwisha kupokea majibu. Hamna? Wangapi wanaamini kwamba tumekwisha kupokea majibu? Mimi ninaamini 100%. Narudia tena. Kwa sababu gani ninaamini 100%? Aliniambia hili wiki nitashuka kuwajibu watu.
Na akasema kwamba sema ni maombi ya hakuna lisilowezekana, kwa sababu aliniambia hivi, nitajibu watu vitu ambavyo wameteseka miaka mingi kabisa. Aliniambia hivyo, na kama aliniambia, na mimi ninaamini katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tangu tumeanza haya maombi ya hakuna lisilowezekana, kuna mtu ameota, kuna mtu jana alitoa ushuhuda hapa kwamba aliota ndoto kwamba majina yameandikwa, anapewa taarifa kwamba majina yameandikwa na akaona majina kweli, lakini bahati nzuri au mbaya aliambiwa aulize na jina lake tu, hakuuliza na la kwangu. Jamani, sijui kwa nini mtumishi wa Mungu, ina maana ukunikumbuka kwenye ndoto. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza mbona la kwangu hajaona? Kwa hiyo mimi niishi kwa imani jamani, nisijue kwamba na mimi niko miongoni basi mwa ile top 10. Kweli top 10 mimi nikosekana. Nimejiuliza kidogo nikuulize, hukuuliza la kwangu? Lakini nikasikia umeuliza la kwako tu. Mtumishi. Lakini ukauliza wana Talisa Kumi, ukapewa majibu kwamba na wengine wamo, sio wana Talisa Kumi tu, si ndio? Mimi namshukuru Mungu tu kwa ajili ya hilo, na ninaamini watumishi wa Mungu wote ambao wananifuatilia kwenye haya mafundisho na wanaamini kama ni Mungu ananitumia, wamekwisha kupokea popote walipo kabisa. Lakini kama wewe huniamini, sijui. Sijui kama utapokea, kwa sababu si unatakiwa, Yesu anasema niaminini Mungu, muaminini na Baba, si ndio? Sasa kama mimi ambaye ndo chombo huniamini, sijui kwa kweli, lakini naamini kwamba yeyote anayemwamini Mungu, anayemwamini Kristo na naamini kwamba mimi natumiwa na Mungu, amekwisha kupokea. Leo tena mtumishi wa Mungu mmoja ameota ndoto. Kaota ndoto, mimi nimeielewa. Ni kwamba aliota ndoto kwamba tuko kwenye mlima wa maombi. Akamwona baba yetu alikuwa amejifunika shuka jeupe. Na mara akaona baadhi ya watu na wenyewe wanakuja wanalala pale. Yaani ikawa anaanzia mwingine anafuata mwingine anafuata mwingine, na upande wao anafuata mwingine anafuata mwingine, hivyo akaona hivyo. Na mara ukatokea upepo, lile shuka likawa kubwa, likatanda, likawafunika watu wote waliokuwa pale. Na anasema walikuwa wengi, wengine aliwafahamu kwa majina, lakini anasema kwamba mara baada ya lile shuka kuliona limewafunika watu wote, akaiona mikono ya baba imekuwa mirefu sana, kila mmoja imemfikia yule aliyekuwepo pale. Mimi nikaelewa. Unajua Mungu anapotaka kukufunulia siri, Mungu huwa anatumia watumishi wake ambao unawafahamu. Kwa mfano watu wengi wanaotaga, nimeona nabii unaniambia kitu fulani. Sio kwamba niwe na kiburi eti ndio mimi nimekufuata kwenye ndoto, sio hivyo. Mungu ametumia sura yangu kukuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe na anataka nini kwako. Kwa hiyo nikagundua kwamba mtumishi wa Mungu ametumiwa ishara ya kuona kwamba ni Kristo ndo ametuatamia na kila mmoja anamjali. Nazidi kuamini kwamba maombi ya hakuna lisilowezekana ni halisi na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi mchana wa leo niliambiwa niwape tahadhari watu. Nilikuwa nikiendelea na maombi toka asubuhi, nikawa nimetulia sana kwa habari ya kutafakari. Kuna mambo yafuatayo ambayo Mungu akazungumza na mimi sana, na nikaanza kuona. Akaniambia kuna vitu vingi watu wengi huwa wanabaki kulaumu Mungu kwamba Kwa mfano haya maombi ya hakuna lisilowezekana, nilianzia hapo. Mungu amesema kwamba atafanya yasiyowezekana na atafanya mambo yote. Lakini kuna tahadhari hii hapa. Akaanza kunifundisha kuniambia, jihadhari na tabia za malezi au makuzi. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ameniambia hili eneo, na nikashangaa, nikaanza kuona kwenye mioyo ya watu. Watu wengi jamani, sio kwamba hawapokei majibu. Kumbe watu wengi huwa tunapokea majibu, lakini yale makuzi yaliyosababisha ndani yangu. Biblia inasema hivi, kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii. Sijui unanielewa? Hayo ni makuzi. Maana yake nini? Watu wanatakiwa wafundishwe tabia za watumishi wa Mungu waliokwisha kupita, kwa mfano kina Paulo na kina Petro na kina nani na kina nani waliopita. Sijui unanielewa? Manabii waliopita, tunajifunza kwao, walipita nini, walifanya nini. Sasa ninaposema makuzi, watu wa aina hii, nikaona kuna watu wengine, nikawa naona kuna watu wengine katika makuzi walilelewa katika mazingira ya mateso. Kama ulilelewa katika mazingira ya kunyanyasika, mazingira ya kuteseka, mazingira ya kuumizwa, yanatengeneza tabia ndani yako, na hiyo tabia inaweza ikamzuia Mungu. Akaniambia hivi, watu wengi sana kwenye haya maombi ya hakuna lisilowezekana wamejibiwa ndani ya hili wiki. Kilichobaki ni yale matokeo. Sio, unanielewa? Yaani hapo ulipo ulikwisha kuwa nayo. Yaani chochote ulichokuwa unakitaka tayari kipo na kimepandwa ndani yako. Sasa ndani yako kama kuna uchungu, utaharibu yale majibu uliyoyapokea. Maana yake ni nini? Nisikilize. Nikaanza kufundishwa hivi. Kumbuka kuna watu wengine hapa wanataka vitu fulani ambavyo vinahitaji process. Vinahitaji nini? Kupata. Ndio umekwisha kupokea, lakini ile process yake. Sasa nikaona mtu mwenye uchungu, Mungu akaanza kuniambia kwamba uchungu sio kalama ya Mungu, ni kalama ya adui. Sasa mtu alipokuwa akiteseka, kuna watu wengine wamelelewa na mama wa kambo. Jamani, niwaambie kitu. Ngojeni leo niwasimulie hiki. Mimi nilipokuwa nakuwa, baba yangu alikuwa akinieleza. Baba yangu alikuwa akinieleza kwamba huu ugonjwa nilioupata wa polio, nilipatwa na polio, lakini chanzo chake mama yangu alitoroka. Waligombana na baba akatoroka jioni, akaenda kwao. Asubuhi mimi ndo sikuamka. Lakini sababu kubwa, baba alikuwaga anasimulia, alikuwaga anatukalisha watoto wake wote. Nakumbuka mimi mpaka leo, ingawa nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka. Alikuwa akisema hivi, sisi mwanamke akiwa na damu yetu marufuku kutoroka. Ukitoroka kuna haya, huyo mkifika tu kule mtoto anaweza akafa, kama ni mimba inaweza ikatoka, ukafa wewe akafa na yule mtoto. Ndivyo alivyokuwaga anasema. Sasa chanzo cha mimi kuwa mlemavu, mama yangu alitoroka jioni. Tena nakumbukaga mpaka leo, nilikuwaga na miaka hii 5. Nilikuwa mkubwa, miaka 5 ni mkubwa. Nakumbukaga kabisa aliniita. Sasa naona baba muda wa kurudi ilikuwa saa 12 kama sikosei. Baba alikuwa yani ng'ombe na tunaona mavumbi ya ng'ombe zinakuja. Baba yangu alikuwa na mfugaji alikuwa na mang'ombe mengi zaidi ya 300. Sasa vumbi ndio huwa linatangulia, si ndio mzee Neke? Wakati tunaona hivyo, mama alinishika tu hivi akaniweka mgongoni mbele. Mimi sijui chochote. Unaona? Sasa kesho yake mimi sikuamka. Nikaamka nimepoza kesho yake. Sasa baba yangu kila siku hicho alikuwaga anaongea. Mpaka baba yangu akaniita kwamba ni mtu niliyesazwa, labda ningekufa. Mimi ni mtumishi wa Mungu toka zamani. Kwa sababu kama yale maagano yalinifanya kuwa mapoza tu, nisingekuwepo, maana nilitakiwa kufa.
Sasa mimi nikamwona mama yangu ni mbaya sana, nilimwonaga ni mbaya. Mimi hata kipindi nasoma nikitembea, wasichana wenzangu wanatembea vizuri, wakati mwingine wananiita majina, wakati mwingine siku moja nikawasikia mimi ndugu zangu wanasema huyu ataolewa na nani sasa, kalemavu kataolewa na nani? Kipindi kile wazazi wangu wote hawapo, niliwasikia kwa masikio yangu, niliumia sana kipindi kile, bado sijaokoka, nikaumia sana. Kwa hiyo ikanipelekea kwenye moyo wangu kumuona mama yangu ni mbaya kiasi gani, aliyenifanya mimi kuwa hivi. Umenielewa? Ilitokea mimi wanawake wote niliwachukia. Sikutani. Kabisa, sikutani. Mimi utamu wa mama yangu nimeanza kuusikia siku hizi. Baada ya kugundua ukweli na baada ya kuokoka, ndo nikagundua kumbe sababu kubwa sio mama. Tatizo kubwa ni yale maagano yaliyofanyika kwenye familia. Kwa hiyo mimi nikayachukia maagano, lakini kabla ya hapo nilikuwa namchukia nani? Mama. Kwa sababu ndo aliyesababisha niwe mlemavu. Na watu wengi wana hizo tabia ya kuwachukia watu kwa sababu kuna matatizo fulani yametokana na wao au wamesikia. Ndani unatengeneza nini? Uchungu. Kiukweli inaumiza, unajua. Nakwambia hivi, hiki kitu ninapoongea unaweza ukaona ni rahisi. Sikiliza. Na hii nizungumze kwa watu wote. Usipojitambua, ukiwa na kasoro yoyote, watu wote unaweza ukawaona wabaya. Kwa sababu tayari umetengenezewa uchungu kwenye moyo wako. Umenielewa? Umetengenezewa nini? Kuna mtu mmoja, ngoja nisimulie hiki kitu. Na penyewe nilijifundisha kitu. Kuna mtu mmoja, ni mtu ambaye namfahamu. Miaka ya nyuma tulikuwa namfahamu, miaka ya nyuma nilikuwa namfahamu. Umenielewa? Alikuwaga hivi, ngoja niwasimulie. Hichi kitu mimi nilikuwaga sikielewi. Huyo mtu alikuwaga baba akisimama kuhubiri, akigusia lile tatizo lake, anakasirika vibaya kuliko unavyofikiri. Ni mtu mzima, hakufanikiwa kupata mtoto. Si unanielewa? Yaani baba akihubiri tu akagusia lile tatizo, anakasirika kuliko unavyofikiri, anaona kasemwa. Kwa hiyo nikagundua watu wengi, yani sasa hivi ndo najifundisha hivi vitu. Usipoangalia lile tatizo ulilonalo, unaweza likatengeneza uchungu na ikawa sababu usipokee majibu kabisa. Ingawa Mungu yupo kujibu, lakini ni kwa sababu ndani yako kumetengenezeka uchungu. Uchungu ni kalama ya shetani, sio kalama ya Mungu kabisa. Mimi nimetolea mfano tatizo ambalo nimelipitia mwenyewe. Sisi kwetu watoto wa kike wote ni weupe, mweusi peke yangu kabisa. Mimi dada zangu wote wana rangi, ni mimi mweusi peke yangu, na kaka yangu ninayomfuata yeye ndo mweusi wa kiume. Lakini kwetu nilikuwa mweusi peke yangu, mlemavu peke yangu, mfupi peke yangu. Nakwambia ukweli. Mimi dada zangu wote wameenda hewani, ndugu zangu wote wako hapa, ni mimi ndo mfupi. Na kwa Wasukuma sasa walikuwa wanajiuliza sasa haka keusi haka kataolewa na nani? Kumbe Mungu kaniandalia mwanaume mzuri kuliko hata wao. Mmenielewa? Kwa hiyo ninaposema haya najaribu kukuambia ambayo mambo nimefundishwa na nikakumbuka mimi historia ya maisha yangu ambayo nimeyapitia. Mimi kiukweli, si hata Mzee Neka anasemaga kipindi nimefika Dodoma, kuna mtu aliniheshimu jamani. Ulikuwa ukiniona Mzee Neke niko halafu mwembamba kama silagi. Mzee Neka akasema aka nako kanini, sura kama bibi kizee. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwaga anasema sura kama bibi kizee. Kabisa, alikuwaga anasema hata mbele yangu sura yangu kama bibi kizee. Ikumbukwe mimi kipindi kile jamani sijaolewa, msichana. Alafu mtoto wa watu unaniita bibi kizee. Inatia nini? Hebu chukua picha. Unajua, acheni nyie cheke, mnacheka lakini nawaambieni ukweli. Kama hujaipitia hii huwezi kujua.
Nazungumzia watu ambao ndani yao wanatengeneza uchungu. Ni kwa mazingira walioyapitia, maisha uliyoyapitia yanaweza yakakubomoa au yakakujenga. Na kama umegundua ndani yako kuna maisha fulani umeyapitia yametengeneza uchungu, unatakiwa utubu na umwambie Mungu, niondolee hiki kwa sababu nataka kwenda mbele. Sio, unanielewa? Umenielewa? Na ndio maana mimi niseme tu ukweli. Mimi hata kama mtoto wangu nimegundua ana tatizo fulani, huwa sipendi kumuonyesha kwamba ile tatizo kwenye maisha yake ni la kudumu. Sipendi. Kwa sababu mimi najua. Yaani kuanzia miaka 10 mtoto anapokuwa anajengwa, yani anajengwa sawasawa na kila anachokipokea kila, sio, unanielewa? Kwa mfano nitoe mfano mmoja. Watoto wanaokojoa. Unanielewa? Mtoto anayekojoa. Jamani, waliokuwa vikojozi mnaelewa ninachosema. Kweli nakwambia. Akiwepo binti au kijana akawa kikojozi nyumbani, mpaka akili yake anajielewa, anakojoaga. Jamani, mje muangalie vizuri, hawana tabia ya kujiamini kabisa. Hata shuleni, kwa sababu wenzake wakimcheka yeye anajiona waovyo, hafai. Jamani, mimi ninaposema hiki wanaelewa walichokipitia watu waliokuwa wanakojoa. Kitu chochote ukiwa nacho au ikatokea kwamba wewe ukawa gumzo, yaani kila siku lazima uzungumziwe kwa mabaya, kila siku unyanyasike, kila siku utamkiwe mambo mabaya ndani yako. Mwanadamu hakuumbiwa kupokea mabaya, aliumbwa aanze kujengwa kwa mazuri. Yaani msingi wa maisha yako unaweza ukawa sababu ya kukubomoa leo na ukawa sugu, usipokee chochote mbele za Mungu. Na shetani akapata nafasi ya kukushtaki. Kwa mfano, ukitaka kujua yalishaisha, ukikumbuka uliokuwa unafanyua, unajisikiaje hapa? Huwa unajisikiaje? Yaani ukiwa unakumbuka afu unasikia uchungu, hujapona bado. Unatakiwa upone tena na uponywe na kuponywa na kuponywa. Unatakiwa ukikumbuka iwe ni story kama vile kwanza nikwambie, mtu kama hujaponywa hata huwezi kuielezea kwa watu. Mnaamini? Nakwambia huwezi. Utakubali ujitoneshe makovu? Si una kidonda, utakubali ujichome kisu? Huwezi kukielezea mbele za watu. Haya, watu wengine waliowahi kubakwa. Mimi nawaambieni, Mungu amenifundisha vitu vingi. Watu wengine waliowahi kubakwa kwenye maisha yao, ukikumbuka ulivyobakwa unasikia aibu hata kusema kwa watu. Nakwambia hivi, uchungu bado, yani bado ule ugumu kwenye moyo wako bado upo, bado. Lakini ikifika mahali mpendwa, yani ikawa story haikuumizi, unafurahia. Haleluya. Kama mimi vitu vingi sasa hivi navifurahia, naviona kama mavi yalikwisha kupita. Unielewa? Sasa mtu mwenye uchungu, shetani anaitumia hiyo mbinu kukuharibia. Hebu soma Biblia kitabu kitendo, naomba tusome Biblia, nitaelezea kwa unajua ni afadhali leo tusiombe, tukumbushane vitu vya muhimu. Naomba ufungue Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 23.
Matendo ya Mitume
sura ya 8 23.
25.
23, 8 23.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Hey. Ishia hapo.
Yes.
Bwana akaniambia hivi, uchungu ni kifungo cha uovu, ni kifungo kamili.
Utanielewa tu uko mbele. Ni kifungo kamili. Unaweza, maana yake shetani alijua kabisa wewe utakuja kuishi maisha fulani. Sio, unanielewa? Halafu akatengeneza mlango wa kutokupokea majibu. Halafu huko mbele utanielewa. Mungu akaniambia watu wengi hata mafunuo yao ni ya uchungu, sitembei nao kabisa. Utanielewa tu huko mbele. Utanielewa. Na ndo chanzo cha manabii wa uongo. Watu wana uchungu. Hivi mimi nina uchungu na mzee Neke, nikipata maono kwa sababu yake, utafikiri ni Mungu kasema, si moyo wangu, uchungu wangu umeniwakilisha. Lakini kumbe nilishindwa kujipambanua. Na ndio maana mimi watu wengi huwa ninawashauri kwenye maono, jipambanue kwanza, ulikuwa na mawazo gani? Kwenye maono, mafunuo, ndoto, jipambanue, uliishije? Inawezekana hata sio shetani, ni wewe. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akapata maono, ni shetani anajaribu kumharibia yeye mwenyewe. Unajua kawaida ya mambo ya ufalme wa rohoni, nisikilize. Ufalme wa rohoni ukitaka kukutumia, kwanza wewe. Kama ni ufalme wa Mungu, kwanza mimi. Hivyo unajua? Sio, unanielewa? Mungu siku moja alinifundisha akaniambia hivi, nimekupa upako wa watu wenye matatizo ya kutokuzaa. Aliniambia hivyo. Na aliniambia hivyo miaka mingi baada ya mimi kunifungua mimi kwanza. Unajua vitu vingine nikisemaga mimi ni ushuhuda, kuna vitu vingi sana. Akaniambia kuna siku moja, nisikilize vizuri. Kuna siku moja kuna mahali nilikuwa. Sasa katoto kadogo kakaropoka, mimi maneno yakaniuma, kakasema, baba na mama mtoweni huyu aondoke hapa, mbebesheni mabegi yenu aondoke hapa, mabegi yake, kwani ndugu yetu huyu aondoke tu hapo. Sasa mimi kwa ushenzi niliokuwa nao nikawaza kametumwa. Unajua kama huna mtoto huwezi kujua, nawaambieni ukweli. Mimi sikumjibu mtu, niliumia sana, nilikuwa nakula tonge liligomea mdomoni, lilikataa kushuka chini. Liligoma. Na hisi nikaanza kujiuliza mimi kwanza, nikakumbuka mateso mengi tangu nimekuwa. Ilikuwa ni usiku wakati wa chakula. Umenielewa? Kesho yake tukawa tuko kwenye maombi. Mimi hapa limenijaa usiku kucha sikulala, nalia. Nalia, nalia. Asubuhi yake nikawa nalia, namwambia Mungu, mbona hivyo? Tena nakumbuka tulikuwa tumeomba maombi. Ilivyofika kwenye saa 4 mimi nikatoka nje ya nyumba naenda kuota jua. Nakumbuka nikakaa kwenye katofali, nikachukua kamti nikawa nachokonoa hivi, machozi yanatiririka, sauti haitoki. Uchungu ninaosikia kwamba mimi nitateseka mpaka lini? Hivyo unanielewa? Sasa wakati nalia nikasikia sauti hivi, nakupa kwako. Mungu hakuniambia. Unajua wakati mwingine Mungu anatubeba tu. Nitakupa kwako. Kwanza mimi nikawa namwambia Mungu, nipe kwangu, nipe pesa nikapange, nianze maisha yangu. Kipindi kile siwazi tena kuolewa mimi, niliacha kuwaza kuolewa. Kwa sababu sasa kama watu tu wanakukataa, huyo mwanaume atakupenda wa kutoka wapi? Kuna mtu aishapitia hiyo hali? Umenielewa? Sasa wakati nalia pale machozi yanatoka, najisikia vibaya. Yaani huwezi kuamini maumivu niliyokuwa nayasikia. Lakini mimi nilikuwa namlaumu Mungu, kwani hawezi mimi kunisaidia? Namwambia Mungu, si unihurumie. Jamani, imefika mahali mdomo wangu hauna maneno ya kusema, moyo ndo unazungumza. Nikasikia sauti kwamba nitakuondoa hapa, nitakupa mme. Nakumbuka hiyo siku kama sikosei ilikuwa Ijumaa. Wiki iliyofuata nikapata mme. Alafu alivyonifuata mimi na mimi simuelewi, nikasema ah, mimi bwana hapana. Yaani hapo ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Hapa nazungumzia uchungu. Uchungu unaweza kukufanya uhukumu watu wasio na hatia. Kwa mfano mimi huu mfano nimeutolea, nilihukumu kwenye moyo wangu kwa wakati huo, nikahukumu kwamba huyu mtoto atakuwa akatumwa, lakini kiuhalisia alikuwa ni mtoto. Sio, unanielewa? Alikuwa ni mtoto. Sasa kumbe shida sio mtoto, sio maneno niliyoyasikia, ni mimi huku ndani nina uchungu kiasi gani.
Hiyo uchungu ni kifungo cha uovu, tena cha kukupeleka jehanamu peupe na cha kukuzuia kuzifikia baraka zako. Naomba ufungue nisikilize, mtumishi wa Mungu. Nimezungumza, nimesema karama ya Mungu haina uchungu. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Korinto wa kwanza sura ya 13.
Ndio.
Sura ya 14 mstari wa 5.
Mstari wa 5 tunasoma. Nami nataka ninyi nyote. Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 5.
Mstari wa 13 mstari wa 5.
13 mstari wa 5. Tunasoma. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Hebu anza tu mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza tunaanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote.
Uwe nabii, uwe sijui unajua siri zote, kama una uchungu hakuna kitu, wewe ni chakula cha shetani tu. Endelea.
Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Upendo ni karama ya Mungu. Mtu mwenye uchungu hawezi kuwa na upendo kamwe. Uongo. Endelea.
Upendo huvumilia,
Upendo na uvumilivu.
ufadhili. Upendo hauhusudu.
Hausudu. Endelea.
Upendo hautakabari, haujivuni.
Ndiyo, yani haujipambanui, yani kujihesabia haki. Sasa mtu unamkuta katamkiwa yani umetamkiwa kaneno haka, lakini wewe ndani yako umetafakari, yani umejaza makosa na makosa kwa sababu hii, kwa sababu utamchambua huyo mtu kwa sababu yuko hivi ndio maana kanifanyia hivi, kwa sababu yuko hivi ndio maana kanifanyia hivi.
Yes.
Ni dalili ya uchungu. Endelea.
Haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Upendo,
hautafuti mambo yake,
Hautafuti mambo yako. Mtu mwenye uchungu muda wote anajiwazia yeye, kwa nini anifanyie? Kwani we nani? Endelea.
hauoni uchungu,
Hauoni uchungu. Ukiona una uchungu, mpendwa, jitafakari. Nisikilize hapo. Sio kwamba ukikasirishwa usiwe na uchungu, lakini Biblia inakataa kuwa na uchungu. Umeupata leo, kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Endelea. Ishia wa 5, alafu nenda kitabu cha Waefeso.
hauhesabu mabaya. Waefeso
Ishia hapo. Ukimwona mtu anahesabu, sikiliza, nimekukosea kosa moja, si ndio? Nimekutukana tu nikakwambia shenzi. Sasa hayo ya kuniwazia na kwamba kwa nini aniambie shenzi? Kwa sababu mimi kaniona sijui ni mfupi sana, si ndio? Si una uchungu? Kwa sababu mimi kaniona natembea hivi, ndio maana amenitukana. Kwa sababu mimi kaniona mweusi sana. Unaona, yani unaongeza ubaya, unaongeza ubaya, unajaza ubaya, ni mtu mwenye dalili ya uchungu kwenye moyo wake. Na watu wa namna hiyo mbingu sio yao. Na ndio maana nimekwambia hivi, malezi, makuzi, usipoangalia yanaweza kukubomoa au kukujenga. Ukigundua yatakujenga. Yale machungu yako ukigundua utayafanya kuwa daraja. Halafu utakuwa na kiu ya utendaji. Sikiliza, ukisikia uchungu, sema hivi kwenye moyo wako, kuanzia leo hiki ninachokisikia uchungu napambana nacho mpaka chini yangu. Kile ninachokitaka, kile walichokuwa wanakicheka, nataka kuanzia wasikione. Endelea.
Tunaenda Waefeso sura ngapi?
Naomba uende Waefeso 4:26.
Tunasoma kitabu cha Efeso sura 4 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, muwe na hasira ila msitende dhambi.
Hatukatai tutakuwa na hasira jamani.
Kwani mimi ni jiwe?
Yes.
Yaani umenichoma alafu nisikasirike? Nakasirika. Biblia inaruhusu nikasirike, ila isinipelekee kutenda dhambi.
Yes.
Ndiyo. Nikikasirika nakwambia ukweli, nimekasirika, sitaki unifanyie hivyo. Yanaisha, nasonga mbele. Kutenda dhambi kwenye hasira. Endelea.
Aha. Nasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Nafikiri umenipata hapo. Hasira huzaa uchungu. Ukiona imefikia mahali umeponywa, una hasira tu, alafu hasira inaishia pale pale, haizai uchungu. Aisee, umeokoka, jipigie na makofi kabisa, jishangilie mwenyewe. Yaani kama imefika mahali ukikasirika unamalizia pale pale. Si nimekasirika, nikishakasirika linaishia pale, tunamalizana pale. Baada ya hapo sina huku uchungu. I say, jipigie makofi, mbinguni yako na vyote vitako utavipata mbele za Bwana. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 15.
Ibrania 12 mstari wa 15. 12:15 tunasoma. Neno la Mungu inasema, mkiangalia sana mtu asipungue neema ya Mungu,
Ehe, neema gani?
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
Ehe.
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Hivyo unajua mtu mwenye uchungu ana tabia ya kuwatia wengine unajisi. Unalijua hilo? Eh? Wengine na uchungu wao hawawezi kunyamaza, anaanza kuambukiza na wengine. Sasa wewe unanichukia mimi, mbona unalazimisha tena na Petro anichukie? Wewe si ni mtu mwenye uchungu tu. Na hii iko mpaka kwa watumishi wa Mungu, iko mpaka kwenye ndoa. Kwa sababu mimi mtu fulani simtaki, namng'ang'aniza na mume wangu asimtake, nina uchungu tu. Sio kwamba huyo mtu aliua, sio kwamba huyo mtu alifanya gani, hapana. Sio, umenielewa ninachomaanisha kwenye eneo la shina la uchungu? Unanipata hapo? Na hii watu wengi tunaifanya sana hata majumbani kwetu. Kwa sababu mimi namchukia mtu fulani, nataka na watoto wangu wamchukie. Sikiliza, unatengeneza shina la uchungu ambalo utaambukiza mpaka watoto wako na watakuja kuwa hivyo. Na nikwambie, mtu mwenye uchungu ni block, yani ni gate la baraka zake mbele za Mungu. Ni gate kubwa hujawahi kuona. Mtu ambaye ameruhusu uchungu wake ukae kwenye maisha yake, baraka sahau kabisa, sahau. Na hii watu wa namna hii imewafanya hata waume zao ndani wanaishi kwa mateso, kwa sababu tu alikukwaza juzi, ndo mpaka leo lipo umeliweka. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo lolote ukaliona la maana. Yote ya mtu unayemchukia ambaye ana uchungu na una uchungu kwa ajili yake, hanaga jambo zuri. Nawaambieni ukweli jamani, ninaposema hiki kitu mimi najua. Yaani unajua mimi nazungumzaga na mara nyingi Mungu akinifundisha, nimekwambia hivi, Mungu anapokutumia ufalme wa rohoni unaanzia kwako. Mara nyingi sana Mungu akinifundisha anaanza kunikumbusha matukio fulani, matukio fulani, alafu ananieleza kwa nini ilikuwa hivyo. Ninapokuletea kitu hapa ni mimi kimeanzia kwangu. Siletaki vitu ambavyo ni vya kufikirika, sifanyi vitu vya kufikirika. Na mimi ninaamini Mungu mengi aliyaruhusu kwenye maisha yangu niwe ushuhuda kwa ajili ya wengine. Na kumbuka siku moja aliniambia ya kwamba nimekufanya kuwa ushuhuda. Siku moja nilikuwa nalia na laumu, akaniambia hivi, Mungu sikiliza, wewe ni ushuhuda. Ipo siku kila mtu, kwa sababu umepitia changamoto nyingi kwenye maisha yako, na watu wengi wana changamoto tofauti tofauti. Inawezekana wewe usiguswe kwenye eneo la mtoto, ukaguswa kwenye ndoa. Inawezekana wewe usiguswe kwenye ndoa, ukaguswa kwenye magonjwa. Inawezekana wewe sio kwenye magonjwa, ukaguswa kwenye uyatima wako, ulivyoteswa na familia ya kwenu. Kama wewe uteswa na familia ya kwenu, utaguswa mahali fulani. Na mimi hizo changamoto nyingi nimezipitia. Hakuna mtu aliyekuwa anakataliwa kama mimi. Siku moja nilikuwa nalia, Mungu niambia niondolee.
hata asilimia chache kwenye swala la kukataliwa. Akaniambia hivi, upo wakati hili tatizo hautaliona kabisa, lakini utawajenga wengine waliokataliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue kitabu cha Yakobo. Ni kwa nini nimesema kwamba mpaka watumishi wa Mungu wengine wanasimama madhabahuni wanaeleza uchungu wao? Yeye mwenyewe hajapona hapa anakuletea wewe tena uchungu juu ya uchungu. Hamjui huyu Yesu hajawahi kumtoa kule. Na ndio maana ni vizuri uombe Mungu akutoe kwenye makuzi. Nazungumzia makuzi. Yakobo sura ya 3 mstari wa 14.
Yakobo sura 3 mstari wa 14. Tunasoma. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Ndiyo. Hey. Mstari wa 14.
Mstari wa 14 unasema,
Na akaniambia sasa, nisikilize kwa nini nimesema watumishi. Mungu akaniambia hivi, kwenye huu mstari Yakobo aliona. Unajua Yakobo ndo alikuwa mshauri wa wanafunzi wa Yesu. Walimuweka kama mzee mwamuzi, na ni miongoni mwa watu ambao walichelewa kufa. Sio Yakobo aliyekatwa kichwa. Huyu ni Yakobo ndugu yake na Yesu, ndiye aliyeandika hizi nyaraka. Alichelewa kufa na walimuweka wanafunzi wao wa Yesu kama kiongozi mzee mwenye hekima, Biblia inasema. Kwa hiyo anapozungumza hivi vitu, anazungumzia vitu ambavyo aliviona. Leo Yesu akaniambia hivi, wapo watu wapata mafunuo, wapo watu ambao wamekuwa waongo mpaka kwenye ndoto, kwa sababu wana uchungu tu, wana uchungu na maisha yao, na wanataka wawanajisi na wengine, ingawa ni watumishi wa Mungu. Ingawa ni watumishi wa Mungu. Aliniambia hivi, leo ameniambia hivi kule nilipokuwa nimetulia, akaniambia hivi, sikiliza mwanangu, utawatambua kwa majibu. Upo? Upo? Utatambua majibu yao baada ya hizi siku. Utatambua kwamba kwa nini huyu mtu hajajibiwa. Nafikiri huu ni mtihani. Inabidi tujipambanue upya kuliko tunavyofikiri. Na Mungu akisema ameona mioyo ya watu kabisa. Mungu akisema ameona, yeye hafichwi na hadanganyiki. Kama mimi ni mbaya ninaishia kuona huku nje tunacheka. Sio yeye. Yeye anaona mpaka ndani. Na mimi ninachokiona, Mungu hataki niitwe muongo. Kusema ulisema kule silowezekana na nimeomba, nimetoa na sadaka, sijapokea majibu. Kwa sababu mimi ninapotulia na Mungu namwambia Mungu, hicho ulichoniambia nataka ukithibitishe. Mimi ndo kazi yangu. Kithibitishe watu waone. Kwa sababu furaha yangu ni kuona lile neno uliloniagiza kulisema limetimia. Imeandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 16. Hebu fungua. Marko 16 mstari wa 20.
tunasoma. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote.
Hebu ishia hao. Wale wakatoka wakahubiri. Unajua wakati naanza maneno, wakati Mungu amenipa, nisikilizeni. Mungu ameniambia tufunge siku 40. Mimi nilimuuliza, je, nitakapofanya hivyo, hiyo semina nitakapokuwa nawaeleza watu hayo ulioniambia, utafanya nini? Ni lazima kuna mapatano. Nina mapatano mimi na yeye. Sio, unanielewa? Aliniambia hivi, nitalithibitisha lile nitakalo kutuma kwao. Akaniambia, akanipa hichi kitabu. Na mimi kila siku nikiingia kuomba nakumbuka hapa alichonieleza. Na ndio maana mimi sina sababu ya kubanana na mtu, na banana na yeye. Kwa nini mtu fulani hajapata majibu? Na mimi uliniambia niseme hili neno. Kwa nini? Kwa nini akijatokea? Kwa hiyo lazima nieleze kwa upana nielewe. Kumbuka nimesema hivi tangu nimeanza hii semina, mimi simwabudu Mungu asiyesema.
Simtumikie Mungu kiziwi, namtumikia Mungu anayesema, namtumikia Mungu anayesikia, namtumikia Mungu anayejibu, namtumikia Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote,
Wakahubiri kote kote,
Bwana akitenda kazi pamoja nao
akitenda kazi pamoja nao.
na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Nafikiri mmenielewa, mmenielewa.
Yes.
Kazi ya mhubiri ni kusema, lakini hasemi cha kwake, anasema kile alichoagizwa. Sikiliza, ninapokuwa nimesimama hapa Esther, hili ni boksi la Esther, lakini ndani yangu kuna Esther ambaye anawasiliana na Mungu. Katika ulimwengu wa roho ni Yesu yuko nyuma yangu, mimi nimesimama mbele yake. Si umenipata hapo? Yaani nyuma ya lile neno yupo yeye anayelitenda. Bwana Yesu wasifiwe. Naomba sasa usimame. Muda wetu umeisha. Ni miongoni mwa siku ambayo tunatakiwa tumalize mapema kupisha ratiba zingine hapa kanisani. Nafikiri kuna kitu mpaka sasa hivi. Jamani, wangapi mmeelewa? Na mpaka sasa hivi umejipambanua, si ndio? Si umeshajipambanua kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Kesho tukija hapa, kila mtu atakuwa amedili na Mungu wake. Sasa wewe leo, sisi leo hatuombi kwa sababu muda umeisha. Ukifika nyumbani kwa watu ambao mlio, dili na Mungu. Umeelewa? Dili na Mungu. Kama huelewi elewi hichi kitu unacho au wewe mwambie tu Mungu, nataka unisaidie, siwezi. Mwambie Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Nimekwambia hivi, nilipokuwa katika wakati wa uchungu naomba ovyo ovyo, Mungu alinijibu pamoja na ujinga wangu. Alinielewa ninachomaanisha. Sio, unanielewa? Usimwende Mungu kwa ustaarabu, nenda kwa kujiachia, kama vile ulipokuwa mtoto ulivyokuwa unamwamini baba yako. Nenda vile. Yaani mfate Mungu, mwambie Mungu kweli kabisa. Inawezekana mimi jamani sijui kama nina uchungu, sijui kama bado nina hasira na mtu fulani, sijui, Mungu nisaidie. Hebu mlilie Yesu, toa machozi yako kwa Yesu, na yeye ninaamini atakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, naomba niishie hapa na Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu nashuhudia kitu kimoja. Kuna watu hapa hawana vipaumbele. Maombi tunayoomba ni maombi ya hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni Mungu wa hakuna lisilowezekana, haiwezekani eti unamwomba Mungu, naomba unipe socks. Socks ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukaomba vitu ambavyo wewe una uwezo navyo hata kama hauna. Omba kitu ambacho kinazidi akili yako, kitu ambacho kimeshindikana kabisa. Unaviandika kama ni vitano, unaandika Mungu naomba unipe mme. Unaona kabisa dalili yoyote ya kupata mme haipo. Unaandika. Unaambia Mungu naomba unipe mtaji. Yaani mazingira yoyote hayaoneshi kwamba utapata mtaji, na unasema Mungu naomba nipe hata milioni 10 au milioni 100. Ni vitu ambavyo vinazidi uwezo wako. Unamwomba Mungu naomba nipe labda kiwanja, hauna pesa. Nipe biashara kubwa, hauna. Maana yake ni vitu ambavyo weka vipaumbele vyako. Alafu ndipo unamwambia Mungu wewe ni Mungu wa hakuna lisilowezekana. Kwa sababu nashuhudia kabisa kuna wengine hapa wanaomba tu lakini hawana vitu ambavyo, yani vile vitu ambavyo vya mwingine anaomba kitu kiko ndani ya uwezo wake kabisa. Nadhani mmenielewa mpaka hapo. Weka vipaumbele vyako vile ambavyo haviwezekani. Labda unaumwa, una ugonjwa mkubwa ambao umeenda kwa madaktari imeshindikana. Huo andika kwamba Mungu, wewe ni Mungu, hakuna lisilowezekana, naomba hili unijibu. Haleluya. Basi nyosha mikono yako juu hivi. Sema, Baba, ninakushukuru sana. Ninajikabidhi mikononi mwako. Wewe ni Mungu wa hakuna lisilowezekana. Ninaomba e Bwana ukaniwezeshe kuyapokea yote yaliyoshindikana kwangu kwa jina la Yesu.
Ninaomba Bwana Yesu unilinde ninapoondoka mahali hapa, unifiche kwa damu Yesu, uniepushe na mabaya yote, na uniwezeshe nije tena siku ya kesho kwenye ibada hii kwa jina la Yesu, amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Basi tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Basi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Unaweza kuachilia sadaka yako, na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Mungu akubariki sana, ujiandae kwa ajili ya kesho. Amen.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yasinikute machozi sawa sawa na wewe. Niongoze safari sawa sawa na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niende mbele nawe Yesu, katika neno lake Mungu unifundishe kila siku, nende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neno lake Mungu unifundishe kila siku, Niende mbele nawe Yesu, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, niende mbele nawe Yesu, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, niende mbele. Ah, ye Bwana niinue kwa imani. Clever. Nisimame, nipande milima yote, e Bwana. Clever. Nipandishe, ye Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ye Bwana nipandishe. Baba yetu uliye mbinguni, naomba unikake moyo, uliponye afya yangu Bwana, na roho yangu Bwana nijaze. Babangu uliye mbinguni, naomba unikake moyo, uliponye afya yangu Bwana, na roho yangu Bwana nijaze. Ni kweli Baba, wewe ni mkuu, uwezo wako ni wa ajabu. Niko live. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, niko live. Uwezo wako ni wa ajabu, matendo yako mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Matendo yako mimi nayaona, hey. Kwa kweli Bwana, hey. Wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu. Hey. Uwezo wako ni wa ajabu. Ha. Matendo yako nayaona, kwa kweli Bwana Wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uwezo wako ni wa ajabu, matendo ya makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Baba yetu uliye mbinguni, naomba unikange moyo, uiponye afya yangu Bwana, na roho yangu Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unikange moyo, uiponye afya yangu Bwana, na roho yangu Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unikange moyo, uiponye afya yangu Bwana, na roho yako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uwezo wako ni wa ajabu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uwezo wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni soi, kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Oh, wewe ni mkuu. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Nijaze Roho Mtakatifu Baba, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, shatarabaya, niweke karibu nawe, oh, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, shatarabaya soya, niweke karibu Bwana, nafsi yangu ya kutamani shata ya bayosa hey. Nijaze Roho Takatifu, alafu niweke karibu naye. Wow. Nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa changu alitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumaini Bwana, kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lao alitarudi